Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kwa hakika tuko maeneo ya Kisumu hapa kijiji cha Nubia, na hapa tukiwa kwenye msiba wa ndugu yetu kijana aitwaye Swabir ambaye kwamba aliweza kufariki hapo jana. Ni katika familia ya Sheikh Sharifu Jalasani ambaye kwamba ni maarufu, alikuwa akiishi Mumias na kwa sasa anaishi hapa Kisumu. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, umati umeweza kujaa hapa ikiwemo mashehe mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, Malindi, Lamu, Kenya, Mombasa, Mumias ndio waliojaa kabisa hapa, kwa sababu watu wa karibu kabisa wa shekhe ni watu kutoka Mumias, na hapo mwanzo shekhe ameweza kukaa sehemu za Mumias, na Mumias ina historia ndefu kuhusu Uislamu, na familia hii ambayo kwamba tupo katika msiba huu, basi ni familia ambayo kwamba waliweza kuleta na kutangaza Uislamu katika mji wa Mumias. Na hapa ukiangalia ni kanzu unazoziona hapa, hawa ni mashehe wala sio wanafunzi, ni mashehe na maustadhi waliotoka sehemu tofauti tofauti. Na Zamyl TV Nuru ya Imani tumeweza kufika hapa ili kukurushia yale yote yatajiri hapa katika msiba huu au matanga haya ya kijana wetu Swabir au kijana mwenzetu Swabir ambayo kwamba iliyotokea hapa maeneo ya Kisumu. Ni kuache mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani uweze kujitazamia au kutazama yale yote yanayojiri hapa. Mimi wako mtangazaji wako mtumishi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa, ma'a salam.
Kwamba anawainua wale maulama kuliko watu wengine baada ya mitume. Alulamau warithatul anbiya, hawa maulamaa ni warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo watu wamekanyaga kanyaga aya. Kuna aya inasema arrijal qawamuna ala nisa, wanaume wako juu, eh? Lakini siku hizi wanawake ndio wako juu kuliko wanaume, na siku hizi maulamaa wako chini kuliko watu wote. Hii aya huwa tunazikanyaga kanyaga siku hizi. Mimi nikiwa ulama sipendi mimi kuwa chini, nataka mimi niwe juu, na hiyo juu ni Mungu ndiye atakupandisha.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, na huo ndio mwili wa marehemu unaotoka wa kijana wetu Swabir na unaelekea msikitini kuweza kuswaliwa, na ni mashehe na vijana wameweza kupokea mwili huo ili kwenda kuswaliwa kwa msikiti uliokuwa karibu, na ni mwili ambao kwamba hapa mpaka sasa hivi mashehe unawaona wako mbele kabisa, ikiwemo familia pamoja na waumini wa Kiislamu. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tuko pamoja hapa live na Zamyl TV Nuru ya Imani. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mpaka hapa nafikiri unaweza kuiona jeneza la kijana wetu Swabir ambaye kwamba aliweza kufariki mji huu wa Kisumu, na umati wa watu umeweza kujitokezea, maelfu wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya Kenya na nje ya Kenya, kutoka kule Tanzania na wengi wakitoka maeneo tofauti tofauti ya Kenya. Nikuache mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani uweze kujitazamia.
Nalia, nalia, nikifikiri mauti. Nalia, nalia, nikifikiri.
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hadi sasa nafikiri unaweza ukaona umati wa watu ikiwemo vijana, mashehe na maustadhi na Waislamu pamoja na Wakristo wakiweza kupokea na kuusindikiza huu mwili kuelekea msikitini kuweza kuswaliwa na baada ya hapo uelekee makaburini. Mpenzi mtazamaji, nafikiri unaweza kusikia sauti yangu. Huu ni mwendo wa kukimbia kimbia, kukurukakara hapa na pale Kusindikiza jeneza hili. Ni kuache uweze kujitazamia mwanzo mwisho. Mimi wako Zamyl Alfarashi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Uzito wa mauti aujuaye maiti, kaa chini tafakari, usijione jabari. Uzito wa mauti aujuaye maiti, kaa chini tafakari, usijione jabari. Atakuja Azraili na zana zake kamili, ametumwa na Jalali, muda umeshawasili. Atakuja Azraili, ametumwa na Jalali, roho kuja ichukua, muda umeshawasili. Kama ulifanya mema, atakuja kwa wema. Kama ulifanya mabaya, atakuja vibaya. Nalia, nalia, nikifikiri mauti. Nalia, nalia, nikifikiri mauti. Hayachagui mkubwa wala mdogo, hayachagui mkubwa wala mdogo.
Mama na kulipeleka kule makaburini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunakuomba na tunasihi kama Zamyl TV Nuru ya Imani muweze kumsomea Suratul Fatiha ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe kwa yale yote ambayo kwamba aliweza kuteleza kuyakosa, kwa sababu binadamu sio mkamilifu, isipokuwa tumeumbwa kwa kukosa na mwenye kukosa ni mwenye kutubia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni kuache uweze kuitazamia harakati nzima na mazishi yote hadi kule makaburini. Tutakuwa live kupitia TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na comment ili wengine waweze kupata harakati kama hizo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa, ma'a salam.
Kama ilivyo kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletewa maiti hamswalii mpaka amuulize ana deni. Akiwa akisema maiti ana deni, alikuwa Mtume hamswalii, swalieni maiti yenu.
Lakini ikaja ikaumiza sana taje maiti wengine au wengine wakawa wana deni hawezi kulipa, na mimi nataka Mtume tuswalie, amswalie maiti wangu. Mtume akazunguka akasema, basi mimi nitajitosheleza, ana kafilu baina taji, mimi nitakuwa tatosheleza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaletwa maiti mmoja, akauliza nani amdai? Wengine akainuka akasema mimi namdai, namdai. Akasema basi mimi namlipia huyu maiti, lakini ikabakia riali mbili katika mfuko wake. Mtume kawa hana tena riali mbili. Kaambia sasa nani atakayemsaidia huyu hizo riali mbili? Akatoka sahaba mmoja akaambia mimi nitamlipia ya Rasulullah. Kaambia ni dhima hii. Kaambia hapana, nitalipa inshallah. Ah, siku ya pili asubuhi Mtume mwenyewe apita njia zake, aombe jeshi, asalamu alaikum, shampa ushalipa? Ah, wajua Mtume, wajua Mtume, wajua. Ambia sasa, yule ukeli unamfunga yule maiti, hafiki kwa Mungu wala hatasamehewa mpaka umfungue na hizo riali mbili. Yule bwana akatoka. Sasa kwa hivyo tajideni ni kitu kikubwa sana, sio kuwa wote nino tusimame hapa tuzungumze. Tuna kawaida twazungumza, nani amdaye umati wangu? Ah, mimi nitamuona wale ndugu zake, tatajwa kwa majina, lakini tasahau kabisa. Lakini atakuwa ashamfungua yule maiti, yule atatoa dhima kwa Mtume sallallahu alaihi au kwa watu wetu neno, kwa mimi tamlipia. Sasa yule huwa atakwenda direct kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wewe utakuwa taja ukifa, zile deni ambazo ulisema utazilipa huzilipi, utafungiwa wewe. Na sisi kawaida yetu hutaja talipa deni, kasahau. Kwa hivyo deni ni kitu muhimu sana. Na pili, neno langu ambalo tapenda kwa Sheikh Abdurrazak, Mungu amfungulie kila palipofungika, ampe ilmu ya kutosha kwa kupitia mzee wake Maalim Isa. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Kullukum satadkhuluna aljanna, kullukum satadkhuluna aljanna illa man aba. Nyote Mtume asema mtaingia peponi, mtaingia peponi illa man aba, kila ela yule atakata mwenyewe. Sheikh Abdurrazak hapa mtutolea khutba maaya na nini, yote alikuwa atueleza kukimbia ile moto wa Mwenyezi Mungu, tukubali pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na huyu maiti kwa marehemu amekuja kututanabahisha sisi kuwa teje hino tutoe teje dhima za watu, na vile vile akamtoa teje Maalim Sharif akimbia Mombasa, akimbia Kisumu aliporitaya tu moja kwa moja kidogo kilala, Maalim Isa vipi hali yake? Watu hajambo hajambo. Kwa hivyo inshallah tampa ruhusa tumsalie maiti, na kila ambaye adaiwa na maiti mpeni haki yake, babake yuko, ndugu zake wako, na akiwa ataja adai, na pia wale ambao wadaiwa na huyo maiti wamlipe mwenyewe, ili nini apate ile pepo na tuipate ile, tusikatae ile pepo itaje dunia inshallah. Bismillah, ruhusa maalum. Salli ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu ووسع مدخله اللهم من فحي على الإسلام ومن تفيد منا فتونا. Allahu akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa تفتنا ba'dahu waghfir lana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنين فزد حسناته وإن كان مسيئين فتجاوز عنه. اللهم آت كتابه بيمينه حتى تبعث جنتك النعيم، واغسله بماء الثلج والبرد ولقن حجته ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Nalia, nalia, nikifikiri mauti. Nalia, nalia, nikifikiri mauti. Hayachagui mkubwa
Tulikuwa naye pamoja.
wala mdogo, hayachagui mkubwa wala mdogo.
Alhamdulillah wema.
Sadaka yako sioni.
Ha?
Sadaka yako sioni.
Ndefu.
Ahlan wa sahlan.
Ujaliwa.
Ustadh.
Vipi? Mzima. Naambiwa kuna mbale kiasi
Tunaona njia ya kwenda kwa DC offices. Kibanda kiko opposite.
Masala nitakuwa hapo inshallah. Shukran habibi. Asante.
Usijione jabari, uzito wa mauti aujuaye maiti. Kaa chini tafakari, usijione jabari, atakuja Azraili na zana zake kamili, ametumwa na Jalali, muda umeshawasili,
Hivyo sawa.